Ni ukubwa wa profile wa Ibenge aliokuwa nayo ama ni strategically ya uwanjani ndiyo ambayo imewaondoa kwenye mfumo? Pengine huenda ikawa ni makosa madogo madogo ambayo yalofanyika, Young Africans akashindwa kuelekea hatua inayofuata.
Kwanza nikwambie kitu kwamba Azam ni bora siku ya leo, na nilisema ukitaka kuifunga Yanga anzia goli tatu. Yaani kila siku nitakuwa naongea, kila siku nitakuwa naongea. Ukitaka kuifunga Yanga ianzie goli tatu ndo taiwini Yanga. Ukiifunga goli mbili Yanga anasawazisha. Angalia mechi zote Yanga alizocheza, ni takwimu ndogo tu. Yaani na ni kocha mzuri lazima uangalie takwimu. Ukitaka kuifunga Yanga ianzie goli tatu. Na nikwambie kitu nilisema tangu jana kwamba atakayecheza leo, mshindi wa leo ndio atakayeshinda CRDB. Sijasema Yanga jana kwamba Yanga atashinda. Nimesema atakayecheza leo na atakayeshinda. Kwa hiyo kwamba Azam alimuwini Yanga sehemu ya nyuma, Yanga kucheza vizuri. Kwa sababu nikisema sehemu ya mbele Yanga ametia goli mbili zimepatikana. Kwa hiyo katika center back hatujakuwa vizuri na makosa madogo madogo yametufanya tufungwe. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana kutolewa leo. Ni kwa sababu kwamba haya makosa tutayajua yapoje na tutayafanyia kazi. Kuliko tungecheza fainali ndo tungejua makosa yetu, alafu mnakuwa mshadhalilika.
Yaani unasema mngeenda fainali mngedhalilika zaidi.
Nakwambia hivi, kujua makosa leo katika nusu fainali ni bora zaidi kuliko unacheza fainali unakuja kudhalilika siku ya fainali. Kwa hiyo tumeona makosa yetu yapoje, inakuwaje na tunaruhusu goli zaidi ya tatu. Tushajua sehemu gani tujipange, na hili kosa tushalijua. Tarehe 24 tutaonesha kwamba kosa tumelijua vipi. Pale Guantanamo tutapocheza na Azam atatuambia goli tatu alizipata vipi. Kwa sababu hata yeye mwenyewe mashuti hajapiga, yeye mwenyewe hajapiga sijui nini, kapiga magoli matatu kwa vichwa. Kwa hiyo tutajua tujipange vipi. Kwa nini tunafungwa na vichwa?
Kwa nini mnafungwa Jephte Kitambala bora, msumali wa mwisho unawaumiza sana Young Africans.
na vichwa? Yeah.
Na mshangaji Diarra anashika kichwa na kukuna, haelewi ndani ya dakika.
Diarra kwanza ni golikipa ambaye asiyependa kufungwa. Na golikipa mzuri apende kufungwa. Kama vile unavyomwona striker mzuri anakuwa mchoyo. Kwa hiyo Djigui Diarra ni golikipa mzuri na amefungwa na sintofahamu yeye na beki wake. Kama goli la tatu alifunga Kitambala, ambapo Baka alikuwa anarudisha kwa kichwa, lakini Kitambala ni mrefu zaidi, alafu ni mchezaji ambaye ni mzoefu wa mashindano, alafu kwamba ana sifa zote za kuwa striker. Kwa hiyo amemuwini Baka na Djigui Diarra amefunga goli zuri. Kwa hiyo tuseme kwamba pongezi kwa Azam kutufunga sisi. Kama hujampa pongezi Azam, hakuna utakayekuja kumpa pongezi kwa sababu huyu ndio bingwa mtarajiwa wa CRDB. Lazima tumpe pongezi leo na fainali.
Mbona mnampa garanti sana Azam FC lehali mnawasahau Simba Sports Club waliotangulia hapo jana?
Kama leo angecheza Simba na Azam, Simba angekula goli 7-8. Kama leo Simba angecheza na Azam, alikuwa na uwezo wa kufungwa 7-8, lakini kutokana na sisi Azam hadi ametupiga goli tatu. Kwa sababu Azam katika ligi ndio beki ambao imefungwa magoli machache kuliko timu yoyote ni Young Africans.
Tangu anaanza kwenye michuano leo ndio wamefungwa goli tatu.
Ndio.
Goli mbili.
Nani? Azam.
Azam FC.
Yes.
Leo ndo wamefungwa goli mbili. Hawajawahi kupoteza na wala golini hawajawahi kuruhusu nyavu zao kutikiswa isipokuwa leo.
Ndio. Tangu anza mashindano yetu Ndio maana nimekwambia amecheza na timu bora.
ya CRDB Federation.
Timu bora zimecheza leo. Huyu karuhusu goli mbili, huyu karuhusu goli tatu. Kwa hiyo nyavu zako mpaka zinaguswa mara mbili, unacheza na mwanamume kweli kweli.